Dalili yote ya mabadiliko ama hakuna?
Ilikuwa iko dark.
Eh?
Ilikuwa iko dark.
Ilikuwa iko dark.
Lakini sasa iko pale.
Imekuwa plain. Hebu sijaelewa, hebu njoo. Unajua amesema ilikuwa iko dark. Dark inamaanisha ni nyeusi, zile alama, kile kidonda.
Ilikuwa iko nyeusi, zile alama.
Sasa kimefanana na wenzake.
Kimekuwa keupe kidogo.
Keupe, kimeondoa hiyo black, dark. Kumaanisha kufutiwa kinafutika. Hebu tuambie wewe ulienda kuangalia. Uliangalia ama uko unaangalia kando? Sasa sitapeleka ushuhuda, niambie wewe mwenyewe.
Ni kweli kulingana na venye vidonda vinapoa vya operation, imebaki tu mahali padogo. Huko kwengine imepotea.
Na nakumbuka nilikuombea lini wewe? Kama miaka mingapi?
Tukiwa huko chini.
Kuhusu nini?
Mimba ya kwanza.
Mimba ya kwanza ilikuwa na nini?
Complications.
Alafu
but nilienda operation nikazaa. But mtoto hakulia, hakufanya chochote, so akaa. Lakini alisurvive, ako sawa kwa 10 years.
For 10 years alikuwa kwa fanya nini?
Alikuwa tu njia haifunguki.
For 10 years.
Sasa ni mtoto wako 10 years.
Na njia ikawa haifunguki. Ya nini?
Ya kizazi. So nikaenda operation nikatolewa mtoto. Hakulia, akaekwa ICU but alisurvive.
Ni lini hapo sasa ulitolewa?
10 years ago.
10 years ago. So kwa tumefungua hii ministry kweli?
Tulikuwa huko chini. Nilikuwa bado
Ni 8. Ni 8 years, sio 10. Maana sasa hapa tuko na 8.
Sasa huko chini huyo mtoto ako 10 years. Juu nilianza kukuja Januari, mtoto akazaliwa mwezi wa 4. Ameingia 10 years mwezi wa
Kwa hivyo kanisani ulikuja Januari.
Huko sasa, huko chini.
Ndio ulikuwa wakati mtoto ameshazaliwa ama?
Nilikuwa mjamzito. Nilikuwa mjamzito. Mtoto nikazaa mwezi wa 4.
Ukazaa mwezi wa 4. Sasa hivi mtoto yuko 10 years.
Ameanza 10 years mwezi wa 4.
Ameanza 10 years mwezi wa 4. Sisi tuko 10 years, sisi tuko 9.
9.
Si huu mwezi, mwaka uja, mwezi wa 9 ndo tutaingia, Disemba ndo tutaingia 10.
2017. It was 2017.
2017 December.
Hiyo December Januari hapo ndo nilikuwa nikija.
Hiyo sasa ukisema hivyo 20 December hapo. Maana sisi December ndo tunaingia 10 years. Sasa mtoto yuko wapi?
Ako shule.
Anasoma. Anaongea siku hizi.
Vizuri.
Vizuri. Na wewe ukapotea.
Sijapotea.
Sasa 10 years. Si nikupotea alipotea. Sasa hii ndio umepatikana. Uko Kilifi ama uko wapi?
Nilikuwa na Kamtondia but niko Kilifi.
Sasa hii umerudi Kilifi. Juzi ama kitambo?
Nilirudi tu mwaka jana.
Mwaka jana. Sasa ndio umekumbuka kanisani. We? Mambo mjerije. Sawa. Mungu akubariki na akutendee miujiza. Sasa dada, unaona vile inafutika. Hivyo ndivyo kizazi tunarudisha kwa maisha yako. Na Malindi tunakuwa na conference lini? Tutakuwa na conference tarehe 14, 14, 15. Mamu atakuwa hapo ni daughters. Tarehe 10 na kwani hata mjui mwezi wa 8 tarehe 15, 15, 14 daughters tutakuwa na conference Malindi, alafu tutaenda revival. Tuko na kanisa yetu Malindi Kingdom. Unajua mahali iko? Mama, unajua mahali tuko Kingdom Embassy Malindi? Unajua? Ama uenda kanisa tena? Unajua mahali tuko? Kanisa iko wapi? Kisumu ndogo hapo juu. Sasa mama anajua, ndio hujui.
Mimi siishi huko.
Unaishi wapi?
Machakos.
Machakos. Oka taiwe Yesu.
Amen.
Amina. Okawa.
Siongei Kikamba.
Hujui Kamba? Unaishi miji ya watu na hujui Kamba. Unajua kabila gani?
Najua Kiswahili.
Kiswahili. Kwani wewe ni mkabila gani?
Babangu ni Mkamba, mamangu ni Mkikuyu, lakini tumelelewa huko Coast.
Sasa wataka kujua lugha.
So tunasikia Kikuyu. Kikuyu ndo tunasikia kidogo.
Wasikia Kikuyu na wasikia Kikamba.
Kikamba nasikia lakini siongei.
Okay. Nikiwa Malindi ulikuwa kwa standard ngapi?
Nikiwa?
Nikiwa Malindi ulikuwa kwa standard ngapi?
Nilikuwa niko sikuwa nasoma.
Uko
Nilikuwa niko kwangu.
Kwako. Ah, sawa. So Mungu akubariki, kizazi tumerudisha. Sasa ngojea dozi ya mwisho ya maombi. Sawa, kuna hitaji lingine?
Hata ingine nilienda scan last month. Wakasema pia iko na shida.
Nini iko na shida?
Hiyo ovari yenye imebaki.
Ovary. Ai.
Na fibroids.
Na fibroids. Tunaondoa sasa.
Amen.
Baba, nabariki ya maji anapokunywa, neema ya Mungu hiyo juu yake. Fibroids zikatakasike, fibroids zikapotea. Na hiyo ovary ikapone in Jesus name. Simseme amina. Amen. Kuna hii. Ni hapa sasa alikuwa anakunywa. Nimeachilia upako ndani yake. Utakasike, hizo figo zipotee. Hiyo ovary hiyo ipone na chochote kile ambacho shetani alipanda kiondoke. Hakutakuwa na uvimbe tena. Umeamini? Vile vile ametokomea, ndio hiyo shida imetokomea.
Amen.
Hayo neno yafanyike kama moto na yateketeze kila ajenda ya shetani kwa maisha yako. Una watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Unataka wangapi?
Nataka wawili.
Wawili, wawe watatu. Okay. Wa kwanza ni mgani? Msichana.
Msichana.
Wa pili wataka wawe nani?
Baby boy.
Watatu wataka wawe nani?
Baby girl.
Kwa hivyo baby boy awe mmoja tu. Okay. Wanaume tumefinyiliwa. Wanaume mmetufinyilia sana. Sisi tunapatikana wamoja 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 moja tu. Hakuna mahali mtu aseme tu wanaume wote. Mnatufinyilia sana. Ekelea mkono kwa tumbo. Pokea baby girl na baby boy. Si vile umetamani. Sawa. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya dada yetu, maana ovari yake imerudi na huo uvimbe katika tumbo utapona, na hawa watoto wawili ambaye ametamani, kwa utukufu wako Mungu atakuja. Nimemwombea neema na achilia pumzi ya Mungu kwake. Mighty name of Jesus. Hautasumbuka tena. Hiyo laana tumeiondoa. Jesus name. Enda upate, ukitaka mapacha, grace ya mapacha ishuke kwako, ukitaka mmoja mmoja, well and good. Simseme amina. Unajua kama hamuamini, kama hamtaki. Sawa. Ni maneno tu nimeongea machache. Lakini hayo machache yameingia kwa ovari, yanangojea. Kile umeaminia ndio yatapokea. Sawa? So ukitaka mapacha, ukitaka mmoja mmoja, well and good. Vile utaamini. Sawa? Yeah. Amen. Nimeshaachilia hiyo ni yake tu. Yesu makofi. Tumuongezee Bwana Yesu makofi tena.